Ujumbe wa masuala ya kiufundi kutoka shirika la nishati Atomic IAEA unatarajiwa kuitembelea Tehran hivi karibuni, japokuwa taarifa kutoka ndani ya Iran zinasema hawataruhusiwa kutembelea vituo vya nyuklia vya Iran. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran, Kazem Gharibabadi, ambaye yuko New York, amesema kuwa Iran imekubali ziara ya timu ya kiufundi ya IAEA katika muda wa wiki 2 hadi 3 zijazo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, limeeleza kuwa shirika la kimataifa la nishati atomic kupitia mkurugenzi wake mkuu Rafael Grossi ni kwamba kwa sasa wapo katika mazungumzo ya kikamilifu na pande zote zinazohusika na swala la nyuklia ya Iran. Ziara hii itakuja kabla ya mkutano wa robo wa kwanza baraza la magavana ambao umepangwa kushughulikia swala la nyuklia ya Iran kwa mara nyingine mwezi Septemba. Iran imesisitiza msimamo wake wa kuendelea na mpango wa nyuklia na kuonya juu ya uchochezi unaofanywa na serikali za Ulaya na kuwa kurejeshwa kwa vikwazo na baraza la usalama dhidi ya Irani ni jambo lisilokubalika na kwamba watakabiliana nalo vikali. Mataifa ya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani yameipa Irani muda wa hadi mwisho wa mwezi wa Agasti, yaani majuma kama 5 kutoka sasa, ili kuingia katika makubaliano mapya ya nyuklia. Vinginevyo nchi hizi zitaanzisha tena vikwazo vya baraza la usalama. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, aliwahi kusema kwamba maombi ya shirika la IAEA yatapitiwa upya hatua kwa hatua na Baraza Kuu la Usalama la Taifa. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.